Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa kukubali kuja. Nafahamu mazingira ya kazi yako yalivyo ngumu, lakini nilivyokupigia simu ulipokea, ukasema hata kama itakuwa usiku utafika kuwasikiliza watu wa Nkalalo. Hilo ninakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa moyo uliouonyesha.
Mimi aliponiambia mheshimiwa mbunge kwamba nije hapa, alipotaja habari ya ajira, mimi nimepigiwa simu mara kadhaa. Wako vijana wamekuja hapa wananiambia mheshimiwa mbunge, hata wengine kutoka huko Tarime, madereva na nafasi mbalimbali, kwamba hapa haupati kazi mpaka unyooshe mkono. Uongo kweli? Kweli. Hapa. Kwa hata ambao wameenda kuhojiwa, kitu ya kwanza hapa, nataka kuanza taarifa hii, nilikuwa najua bwana anaumwa, ana udhuru.
Yupo. Mwita nani meneja wake.
Mimi nataka HR wa hapa, hata wa hapa. Huyu ndiye anatuhumiwa kwamba anapokea rushwa. Ndio ndio huyu. Sasa mimi nimekuja hapa mara ya kwanza mheshimiwa mbunge ambaye ni mpiganaji, anapigania kweli kweli. Piga makofi mheshimiwa huyu. Huyu ndiye alikuwa anapigania kwa nini Choroko?
Choroko na Dengu.
Na Dengu. Si mlipata msamaha ule na watu wakaondolewa hapa. Sasa maana yake ndio watu wapiganaji kama wanawasemea. Na mimi kwa sababu najua nakuja kwa mpiganaji hapa, ndio maana nimejiamini kuja. Na hizi kazi ukipewa ni uwakilishi. Leo mimi nipo hapa, kesho sipo. Kwa hiyo nijitahidi wakati nikiwa na nafasi hii nitende haki kwa watu, sio? Kwa hata huyu alipewa dhamana kwa niaba ya serikali. Sasa anafanya kazi ya kuchukua vijana. Tumesema inatakiwa tuanze na watu wenyeji kwenye ajira. Wakikosa hatuzuii watu kutoka maeneo mengine, lakini walio wengi ikiwezekana, kwa sababu ni kazi za kawaida tu. Yaani kufungua geti hapa kibendera pita pita unashindwa. Yaani kubeba kibendera chekundu na kijani unashindwa. Unashindwa hiyo. Kama ameweka geti pale kufungua unashindwa. Kwamba hapo unaruhusiwa uruhusiwa unashindwa. Akina mama hapa kama wako wakula kula hapa wapike ndio hoja. Sasa tukileta watu hapa na kuja kuendekeza hapa undugu. Kwa mimi kwa sababu ni Mkuria nikija hapa nitafute Wakuria wote, hiyo haikubaliki. Vinginevyo pale ofisini kwangu Wakuria wote wangejaa. Lakini kanuni haziruhusu. Umeelekezwa simamia kwa niaba ya Watanzania wengine, tenda haki. Kwa jambo hili mimi nimesema kwa kuwa tunataka kasi na kazi iendelee hapa. Hatuna muda wa kupoteza kusuluhishana. Amesha mess up, imekula kake. Nimeelekeza kwamba hawa TIC wapo kwangu. Mimi nataka utekelezaji iwe ana wachina wake walivyoelewana na mambo yatakuwa. Nimesema hapa hatakiwi kwenye kituo hiki. Nyie mkimuona anafaa mkampeleka sehemu hapa kwa maana ya hapa atoke, si ndio? Ndio. Tunataka tufungue ukurasa mpya wa mahusiano, watu wasikuhamishe kwa sababu wana hasira naye kwamba hawajapata kazi, wanamtumu kwa sababu ya rushwa. Kwa hiyo yeye mchukueni mpeleke sehemu anayofaa. Kwa hapa nimesema hafai na nisimkute hapa.
Kuna pesa ya njia kuu na pesa ya maeneo yale ya kuchimba mchanga.
Mola mzee.
Molam. Sasa hii ya pesa ya njia kuu ndio nafahamu ni kilio kikubwa hapa.
Sawa kabisa.
Ndio kilio cha wengi. Sasa ndio hicho tunataka jibu tufahamu, kwa sababu kama ambavyo tuliahidiwa ilikuwa tarehe 6, Mheshimiwa Waziri. Tukaambiwa itakuwa tarehe 6 mwezi wa 12. Mimi ahadi niliyoikuta, wengine wanasema ilikuwa ya tarehe 15 mwezi wa 11 na tarehe 30 mwezi wa 11.
Mimi habari ya fidia iseme tumeshapata maelezo, lakini kilichopo ni kwamba hapa bwana nimeelewa kwamba kwa sababu fedha tarehe 15 anasema kwamba fedha haipo, si ndio? Lakini cheki zimeshaandaliwa, nimeambiwa imebaki mtu mmoja.
Signatory.
Kwa sababu ile fedha serikali imeshatoa, si ndio? Fedha mnazo nyie. Na hao ndio wananchi wenyewe ambao wana maeneo yao. Na wenyewe ndio wanalalamika hapa. Ili kuondoa maneno haya ni kuwalipa hela zao. Kama hivyo imeshafanyika tathmini, hiyo cheki ilichukua muda gani? Lakini kama mtendaji mkuu. Sawa, nitamuelekeza kwamba hii kitu kwa sababu tunataka hivi. Yaani kama unatuambia hoja, hiyo ni hoja ambayo kweli ina mashiko. Yaani umekwama wapi? Bakisi kazi yetu viongozi nikusaidia, umekwama wapi? Tukukwamue. Kama upo heshima tukufuta ndio taratibu. Lakini kwa tunatengeneza kawaida na pale.
Sawa mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, fedha hii imeingia juzi.
Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu wa kuandika hizo cheki.
Kwa hapa ni katikati ya kabla ya Christmas, kabla mwaka mpya, watu wanaweza kuwa na shaka.
Yes, kwa hizi tutakuwa tayari, ni kweli tutakuwa tayari.
Kwa hiyo tuahiane kwamba kabla ya mwaka mpya watu wapate hela yao.